Rehema na msamaha. Ya Allah, tupe taqwa, tuimarishe imani mioyoni, tuoshe makosa ya jana kwa nuru ya Qurani tukufu. Ya Ramadhan, Ya Ramadan, shahrul huda, shahrul ghufran, tunafunga kwa ajili ya Allah.
Allahu Akbar.
Allahu akbar qasira wa subhanallahu mukrata. Wewe huyo alulama ustazi, ulijiita Bilali wewe kwa sababu mweusi. Bilali alikuwa anakaza, alikuwa anakaba. Bilali ameshukwa na farasi kushoto na kulia, akabaruliwa. We njaa tu shehe wangu, umeshindwa kukaza, umeshindwa kukaza. Alhabibi Muhsin, unajiita mwenye dabu ala sijui kaikai sijui nini ala keli sijui, sio wewe Alhabib.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Kwa sababu tu Mtume anasema anaitoa salamu inaweza ikawa simple tu, lakini asiyeitika ikawa shida, lakini nisinge kuitikia. Yaani bahati yako kuto kuitikia salamu ni haramu.
Sheikh, unamaanisha nini?
Adhuhuri hii unaipiga mbaa, asubuhi hii sijui wa Makonde wanasema unaipiga manda. Kweli?
Sheikh, hamna, mimi sipo kihivo. Mimi nimekuja tu napita pita tu. Banda hiki. Sheikh, nyinyi ndio watu wenyewe ambao mnakuwa hamna imani. Yaani hamna uvumilivu kabisa kabisa, kiroho wala kwa macho na akili pia. Ndio watu wenyewe nyinyi, mkiona chakula tu basi tayari roho imekutoka na unaacha Ramadhani yako ati kwa sababu chakula umeona. Mimi sikuja hapa kwa sababu ya kula.
Almunafiquna thalatha, so halba wala hamsa, si ndio?
Thalatha.
Umeviona vidole vyangu hivi?
Nimeviona.
Mbaya kabisa hii mchele huu. Na Mtume alisema kabisa mtu ukiwa umeuacha mchele akili vizuri utakuwa una umeamua kuuchapa ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, si ndio?
Ubwabwa. Hiyo daku hiyo. Daku hiyo jana usiku.
Allahu Akbar. Mchele wa leo leo kabisa huu, mchele wa nazi shehe wangu.
Wali kaka uache kunukia wa jana huo, jana usiku daku.
Ndio saa hizi mzee wangu mikazo imekuwa zero. Sasa naomba unisikilize vizuri. Haiwezekani. Sijawahi kuona dalili yoyote wala hadithi yoyote ya Mtume inayomruhusu mtu mwezi wa Ramadhani huu kula huu mpunga mchana.
Shekhe, mimi sijakula. Mimi siwezi kula chakula hii mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mimi natambua kabisa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wote hufunga. Na mwezi huu nyakati za mchana kama hivi Muislamu kula chakula haramu. Mimi natambua hilo, kwa hiyo siwezi kula. Siwezi kula kabisa kabisa. Huo wali uliouona daku ya jana hiyo shekhe.
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, tusiende mbali, tunasumbua mahakama. Una dalili zote za mtu mnafiki zinasemekana salata, hakuna halba hapa wala hamsa. Ukiongea tu kwanza mioni yako unaiangalia chini, au niangalie mimi, yaani huo ni unafiki.
Mimi nakuona
Ndio unaniona, si ndio maana na hata mchele umeuona. Umeamka asubuhi wewe, manake hujaswali adhuhuri nani alfajiri wewe, adhuhuri ndio hii, manake haujawahi hata kutawadha ukasema hii chenga imelala kutoka jana. Lakini shehe wangu, labda nitaka nikwambie tu, pale ulipokuwa unakaa unaipiga mbaa, mimi niko dukani nimekuona macho kwa macho, mimi na wewe tumeonana. Muogope Mungu wako. Na usichokijua, ukitaka kufanya unyambisi, ukitaka kufanya ushenzi, fanya ushenzi uliopitiliza. Maana yake umeamua kula nguruwe, usile mifupa. Tafuta nofu kabisa, paja, kula kabisa, sema Mungu, mimi bwana nimeamua kukuasi, nguruwe huyu mimi namla. Chambua, kula mpaka utumbo, kila kitu. Kula vitu vizuri.
shekhe, labda nijaribu kukwambia kitu kimoja. Maana siku zote kusema kweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Yaani Uliniona pale? Ni kweli nilipata kidogo, lakini sikushiba kwa sababu dini inasema kwamba hata ukiwa na dharura ukila usishibe. Kwa hiyo ni kweli kabisa nilipata kidogo kidogo, nilipata, ila mpaka nafikia hatua hii kutokana na tatizo langu la kiafya. Leo sikuamka vizuri kabisa kabisa kiafya, siko vizuri kiafya kabisa. Kwa kama bora kuja kupata kidogo ili mradi pate meza ya Panado.
Ustazi jana alisema pale saumu taswira, fungeni mpate afya. Au umesahau? Tulikuwa pote katika safu moja, wewe uko hapa, mimi niko hapa.
Najua itapatikana afya. Itapatikana afya.
Lakini katika ila dharura ndio unaposhikilia wewe misumari, si ndio? Sasa hamna noma, mimi naondoka na kukuonyesha mimi sio mnafiki, mimi sio muongo.
Sheikh,
Hii chenga naondoka nayo mpaka kwa mke wangu.
hebu nisikilize kwanza. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu moja. Hata dini inatuhimiza unapokuwa na dharura usile hadharani kila mtu akakuona, ili kusudi ukawashawishi na wengine ambao hawana dharura. Kwa kutokana na dharura zangu, kwa bora kuja kujistiri kwanza kupata ile harakati.
Haya, siku zote stara ya mke ni mume, stara ya mume ni mke. Uliacha wewe kumwambia mke wako akuandalie taftai ndani ukala chumbani kuliko hii unayokuja kupata huku, uone kama ni fedhea. Tena ujidhalilishi wewe, unaidhalilisha dini yetu, unaudhalilisha Uislamu.
Shekhe wangu, shekhe, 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 kuwa mpole.
Ndio nakwambia hivyo.
Kwa swala la hifadhi tu, hifadhi popote, mradi usionekaniwe na jamii. Hata ukikaa chooni pia hifadhi, umepata stara tu.
Na mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Wewe unaitia laana ukoo wako, familia yako. Nimemkuta mwanao ule binti yako. Sio mbali na hapa, amebananishwa na mwanamume sasa hivi na midevu yake. Kichochoroni kabananishwa. Sio mita 2 au sentimita 2, zero distance, wamegusana kabisa hivi.
Binti yangu mimi,
Mimi mwenyewe nikabadilisha njia. Wallahi.
binti yangu mimi, yule mkubwa mdogo.
Yule wa kwanza binti mkubwa yule amejistiri mwenyewe, unaweza kusema sasa hivi kama kafunga milango yote.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shekhe, unachokizungumza na uhakika nacho?
Hiki cha hapa nina uhakika nacho, sina uhakika nacho.
Hebu jaribu kuniambia kwanza, unachozungumza hicho una uhakika nacho?
Maliza la kwako, hilo la huko nina uhakika nalo, na ndio maana hata la hapa ninao uhakika huo. Ndio maana ichenga naondoka nayo kwa mke wangu. Mimi sitaki fitina fitina, mimi naenda kusema ukweli. Na ninavyomjua mimi mke wangu, nikimpelekea mke wangu taarifa kwa mke wako zimefika.
Shekhe, shekhe, wewe Muislamu afu mwanamume, ndio maana umepewa hili.
Mkeo si anajua naumwa?
Cha msingi ni kwamba uwe na kabla hili jambo achana nalo.
Mkeo
Hebu jaribu kuniambia kwa huyu mwanangu umekuta nyumba gani?
Sio nyumbani, kichochoroni, wazi wazi kichochoroni, kwenye ubanda tu pale amebananishwa. Sio nyumba gani? Jirekebishe wewe, familia yako itapata.
Nikuulize kitu, nikienda naweza kumuona
Kwanza jirekebishe wewe, baba kichwa, mtoto mkia. Ukijirekebisha wewe, utakapopita wewe na mkia utakufuata. Hata wewe kama baba sio mwadilifu, huwezi kupata watoto waadilifu. Kwa heri.
Shekhe? Shekhe, kwa mtoto wa kiume bwana, sio kumwaga mwaga mambo hadharani tu, hizo sio tabia.
Mimi kilichosababisha nikuite hapa ni namna gani tunaweza tukadiscuss kuhusiana na hili swala la uchumba wetu. Na ni njia gani tupitie ili tuone tunalikamilisha.
Zulfa, unafanya nini hapa eh? Toka bwana!
Subhanallah, Subhanallah.
We kijana, mambo gani haya unayafanya eh? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una hata hofu ya Mungu hata kidogo? Unakaa na binti ambaye si halali yako, maana kwamba si mkeo, unamchukua unakaa naye hivi pembeni kama hivi, unapita barabarani hivi, watu wanapita wanakuoneni, wanakwenda huku wanakwenda kule. Una haya wewe?
Mzee wangu, mimi nilikuwa sifanyi naye baya lolote hapa mzee. Kwa kuna vitu tunapanga naye.
Kaeni bwana, shuwaini wewe. Wewe pangana kitu gani? Alafu usijue kwamba baadhi ya taarifa zako mimi ninazo. Sasa nikwambie, kwenye familia yangu mimi hawezi kuingia mtu muhuni wa namna kama ya kwako.
Mzee, mi sio muhuni mzee wangu.
Hakuna kitu cha namna kama hiyo. Wewe ni muhuni na unaonyesha kwamba una hofu ya Mungu, uogopi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, uogopi chochote, na ina maana kwamba hii ni malezi ya wazazi wako huko nyumbani kwenu. Hamuna adabu hata kidogo. Yaani ni watu wa ovyo kabisa kabisa. Sasa hali hii Hii hali hii isijirudie tena, iwe mwanzo na mwisho. Endapo nikakukuta tena na mazingira kama haya, kijana, utanitambua mimi nani. Shuwaini.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Subhanallah, Subhanallah.
Aya, unaweza kuniambia kule ulikuwa unafanya kitu gani? Nasema na wewe ulikuwa unafanya nini kule?
Hamna baba, mimi nilikaa tu baba.
Umekaa, ina maana mimi nimepungua akili? Mimi nimekuona kile kilichokuwa kinaendelea pale, nimekuona. Kwa hiyo nataka ubainishe mwenyewe hapa. Nini ulichokuwa nakifanya kule?
Hamna baba, nisamee.
Nikusamee mwanangu. Mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na yale unakuwa nafanya vitu viwili tofauti kabisa kabisa. Na siku zote nakaa kuambieni, kila siku nakaa kuambieni. Bado huelewi, kichwa kigumu mwanangu. Tatizo nini? Hebu sogea hapa. Sogea!
Jamani, jamani. Wewe mzee vipi jamani, ukali huo vipi tukuogope au?
Sasa wewe unasema kalio vipi kuniogopa? Wewe usiponiogopa mimi humu ndani, unataka uogopwe nani? Na mimi ndo msimamizi mkuu wa nyumba hii, na mimi ndo mumeo. Usiponiogopa mimi unataka muogope nani? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mambo anayofanya huyu unashirikiana naye? Umemtuma kuyafanya aliyofanya kule?
Sasa si ndio utueleze kilichotokea huko nini? Unakuja tu huko na
Mimi ninajua. Hebu angalia mpaka naangusha muharuma wangu. Shuwaini. Kwa sababu singeweza kulisimamia hili. Mimi natumia nguvu kubwa kabisa kuwaelimisheni nyinyi wote pamoja na hao watoto. Lakini unaona kusimamia maovu kweli?
sio kwa mwaruma huo makubwa. Sasa si utuambie kilichotokea huko?
Hakuna kilichotokea wewe. Pumbavu. Wewe na huyu wote mnashirikiana. Wewe wote kunguru watupu. Nyama nyinyi.
Unaona natukana kwa sababu yako eh? Umefanya nini huko?
Hamna mama, mimi sijafanya kitu.
Wewe sema tu wewe.
Ya Allah, tupe taqwa, tuimarishe imani mioyoni, tuoshe makosa ya jana kwa nuru ya Qurani
Oh, bro vipi?
tukubalie funga zetu, tukubalie dua zetu. Amina,
Sasa mbona mnanuniana na saumu zote hizi?
amina.
Inauma kununiana sana.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah,
Brother, umpata nayo?
Allahu Akbar.
Ngoja.
Ramadhani ni mwanga wa nyoyo,
Sasa hizi bro.
ni wito wa kurejea kwa Mola.
Bosi, labda nitumie nafasi hii au fursa hii kukuomba radhi kwa kile ambacho kilichojitokeza asubuhi. Tunatambua kwamba upo sawa, pengine ni lile au si lile, lakini nipende kuzungumza kwamba kuhusiana na lile ambalo lilojitokeza asubuhi, tayari tumesha clear kila kitu.
Tushakusamehe.
Hebu Gardner, naombeni kwa sasa mniache, kwa sababu siko sawa kabisa, siko sawa.
Hayuko sawa kweli hivyo nyumbani.
Napaswa utambue huyu ni bosi, sawa? Kama wewe haujui thamani ya kuwepo hapa ni wewe, nini nafanya na nini nifanye. Pasi na kuwepo hapa mimi hata hii simu unayomiliki nisingeweza kuimiliki leo hii.
Ah, mimi uwezo na ala jamaa fukara huyu.
Naomba mnielewe. Unajua hakuna kitu ambacho mnaweza mkanieleza kwa sasa, si mnanielewa?
Sawa. Bosi, labda mimi nimalizie kwa kusema yafuatayo. Unafahamu fika kwamba sisi ni ndugu zako na
Wa kwanza kuliona jua.
kwani utulie. Vile vile tunaishi vizuri hapa kama familia.
Gardner.
Hivyo unapokutwa na changamoto ni vema ukatueleza kwamba kipi kinakusibu. Kama swala la ushauri tuweze kukushauri. Tunajua uwezo wa kifedha sisi hatuna, lakini hata kwa ushauri tungeweza kukushauri.
Hapo hapo pita malazi ugonjwa ume
Nimesema hivi, hebu ondokeni kwanza. Nimesema hivi, niacheni peke yangu, sitaki mnisumbue. Hebu nendeni kafanyeni shughuli zenu. Nimesema nipisheni, sitaki kuongea na mtu yoyote kwa sasa.
so mkali.
Hivyo unanielewa?
Mzee, tunaomba upishe. Unalopoka lopoka tu mzee, vipi? Rudi kwenu Sambula Chole. Twende.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Ramadhani ni mwanga wa nyoyo, ni wito wa kurejea kwa Mola. Tunalia kwa unyenyekevu, tukiomba rehema na msamaha. Ya Allah, tupe taqwa, tuimarishe imani mioyoni, tuoshe makosa ya jana kwa nuru ya Qurani tukufu. Ya Ramadhan, ya Ramadhan,
Alhamdulillah. Mke wangu.
Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah,